Aliniunganisha rafiki yangu mmoja ambaye alikuja kama mteja vile vile. Mimi nilikuwa najua kwanza kuja China ni kama unaenda mbinguni. Nilikuwa najua na mzee mmoja, sitamtaja jina, aliniambia hivi, wewe China unapajua wewe? He created fear kwa sababu alikuwa ananiuzia vitu. Alikuwa anachukua hapa ananiuzia baadhi ya vitu. So he created that fear in me and I actually went with that fear. Siku moja nikawa nazungumza na rafiki yangu mmoja anaitwa Frank Mayo, ni rafiki yake sana Salah. Wakati tunazungumza akaniambia, hivi kwa nini usiende kuchukua vitambaa vyako mwenyewe? Nikamwambia, ah, kwanza nilikuwa najua ni ngumu sana. Akaniambia mbona rahisi? Akaniambia twende kwa Salah. Ndio tukaja Silent. Kabla hapo nilikuwa nishaisikia lakini not at that scale. Kwa hiyo nikatoka tukaenda naye. Salah akaniambia tu bwana, nitakupatia mtu atakutafutia visa. Na kweli akanipatia bwana mmoja aitwa Shahame, akanitafutia visa. Nikakata tiketi pale pale Silent siku hiyo hiyo. Then boom, nilipofika hapa nikapokewa na Abduli 2016 ilikuwa. Nilipokewa na Abduli kuanzia pale siwezi kupeleka mizigo sehemu nyingine. Nafuatwa na makampuni kibao kila siku. Lakini siwezi because of all these things I've mentioned, I believe in loyalty than any other thing. I believe strongly on loyalty. When I'm loyal to you, I'm loyal to you. If you give me the right service, I'm loyal to you. Napendaga sana kukaga na Wahindi au wazee, anakwambia kuna wazee hata Wakichaga anakwambia bwana, mimi suruali nashona sehemu fulani mwaka wa 20 huu. Natamani na mimi siku moja iwe mtu aje aseme kwangu ameshona kwangu miaka 20. And that's how I see biashara zinatakiwa kwenda. Kuna watu ambao, kuna mtu anamshonea Beckham suti for more than 30 years. He does Beckham suits. Beckham never goes anywhere. It's just the faith you create, yes. You create that faith through services. You get the right services, that faith stays. Hata ikatokea kuna kitu kimetokea, ni rahisi sana kuangalia jinsi ya kukifanya with someone that you're loyal to than mtu ambaye hauna mahusiano naye. Because that's how I knew about Silent. Nikaleta mzigo wangu mara ya kwanza and it's been history ever since. Kwangu it's good kwa sababu I get what I want affordably. Naweza nikapunguziwa nikapewa discount. So yes, I get exactly what I want. I get the services that I need. Nafika mizigo yangu, I'm a hands-on guy. Najua watu wengi wakinionaga wanashangaaga. Mimi nataka nipaki mizigo yangu mwenyewe, niingize kwenye container mwenyewe mpaka iondoke. I prefer doing that, not kwamba mwezi kumfanya Silent afanye kazi vizuri, no. I just prefer being thorough, being exact. Ndio maana nitafika, nitasimamia kila kitu, nitapakia mzigo wangu. Ukifika watakwambia mzigo wangu haukai go down more than a day. Sio China wala sio Tanzania. I would say over the last 3 years my business has grown fondly because of Silent. Over the last 3 years, that I'm never going to deny. Biashara yangu imekuwa, I've built 3 extra new lines. Line ya cherehani nimejenga, kwani sina cherehani nanunua wapi? China. Line ya jezi nilikuwa na wazo tu la kuifanya, lakini I didn't know how to do it until I came here. Duka la vitambaa nisingelinunua, nisingefungua ile duka if I didn't start coming here. And where do I get my stuff? How do I get my stuff? Naweka kichwani, sibebi mizigo yangu kichwani, yote naenda Silent. Kwa hiyo over the last 3 years, no, yani this has been a revelation kwangu, yeah. Sijawahi kutumia, lakini kila siku tunawekwa kwenye magrupu ya WhatsApp, naona watu wanatukanana kwenye magrupu kwamba mizigo imechelewa, mizigo imechelewa. Naziona mara nyingi, lakini I think diversity is key. Alafu ukiacha diversity, watu wengi sisi wa Tanzania ama wa Afrika hatuamini kwenye kujenga uwezo wa watu, hatuamini kwenye kuimprove kazi zetu. Utafika, sisemi makampuni mengine yako hivyo, utafika kuna kampuni wafanyakazi wako watatu, unaelewa? You can't deliver, you can't get your stuff timely. So what I've seen with Silent, kuna vijana wengi ambao wako, ambao they're dedicated here, they work here to make sure kwamba mzigo wako unakwenda. Kwa mfano, Kuna muda anahitaji kuna muda mzigo umefika saa 4 usiku, lakini najua nikimpigia simu Ahmed, nikimpigia simu Ibrahim, nikimpigia simu Anodi, nikimpigia simu Athmani Ramadhani, na uhakika mzigo wangu utapokelewa, utahifadhiwa na utaondoka. Na hata ukifika Silent Dar es Salaam, wale vijana wako wengi. Mimi nimezoeana na vijana karibu wote wale, wanaonaga kama mshikaji wao sana. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu you guys are diverse. Mmehakikisha watu wako wa kutosha kuhakikisha kwamba mteja anapata mzigo wake kwa wakati, from loading to unloading. Kuna vitu vingi ambavyo vinasaidia sana kwa Silent kama Silent kubaki kuwa agency kubwa. And I believe there's much more to come.
Na uzuri wa bahati leo tumekutana na
Kuna ile fear of unknown, unaweza ukawa unaogopa kitu ambacho hata ukifahamu, which is the biggest problem especially kwa vijana wengi.